Nimshukuru mwalimu wangu, dada yangu kipenzi Dr. Tulia Ackson kwa ushirikiano ambao amekuwa anatupa sisi kama halmashauri ya jiji, lakini jinsi ambavyo anapambania wana Mbeya katika kutuletea maendeleo, kila mmoja analiona hilo na anajua kazi ya Dr. Tulia iliyotukuka katika jimbo letu, katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya. Dr. Tulia tumekuwa naye akiwa mbunge wa halmashauri ya jiji la Mbeya jimbo zima, lakini baada ya kugawanya jimbo akaja kugombea katika jimbo la Uyole. Naamini kule Mbeya aliacha machungu siku ambayo anatangaza anakuja Uyole, aliacha machungu na kidonda ambacho taratibu kinaendelea kupona, kwa sababu ni mbunge mahiri, mbunge ambaye anawapenda watu wake, lakini ni mbunge ambaye anajali zaidi maslahi ya watu wake kuliko maslahi yake binafsi. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumlinda katika kutenda kazi zake.
Tuliahidi kwamba tutajitahidi ili nia ya kuzifanya shule zetu za sekondari ziwe na kidato cha tano na cha sita iweze kutimia. Na huku kwa upande wa Uyole, shule ambayo ina kidato cha tano na cha sita ni shule yetu ya sekondari Iduda, ambayo nayo tulianza kama hivi tunavyoanza leo hapa Itezi. Lakini sasa katika miaka 5 hii tutajitahidi shule zetu za sekondari zilizoko katika kata zetu zote 13 tutajitahidi tuanze zoezi la kulifanya ziwe na kidato cha tano na cha sita. Na hii shule tunapoanza leo, hili jambo ambalo nataka kulisema hapa ni kwamba tutaendelea nayo mpaka shule ikamilike, iwe na kidato cha tano na cha sita, shule ipate mabweni. Shule hii sasa itaweza kuchukua wanafunzi kutoka kata za jirani, kata yetu ya Nsalaga, kata yetu ya Isyesye, kata yetu ya Igawilo. Siku ya leo tunataka kuanzia hapa na tutaanza kwa kuanza ujenzi wa mabweni. Sasa mradi huu tunauanza kwa kutumia fedha za mfuko wa jimbo. Fedha za mfuko wa jimbo kwa jimbo letu la Uyole tumepata milioni 41. Na hizo milioni 41 zote zinakabidhiwa kwa shule ya sekondari Itezi.